Of course mimi naitwa Ali karibu jioni yangu na Dr. Mohamed Hamis tupige na historia namna ambavyo ameona ligi kuu, lakini kubwa zaidi mwendelezo wa timu yake Simba Sports Club, lakini story kubwa ni wachezaji wa Young Africans ambao mikataba yao imekwisha, Pacome Zouzoua pamoja na Daktari Khalid Aucho. Story zimekuwa nyingi sana za Cuba tutazipata hapa. Dokta, tuko vizuri?
Poa, niambie.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa, nashukuru Mungu.
Mwendelezo wa timu yenu unaizungumziaje? Japokuwa mnapata matokeo mnashinda, mmepoteza mchezo mmoja leo, mlitakiwa mcheze, lakini bahati mbaya JKT wamepata ajali, kwa hiyo mchezo umesogezwa mbele. Mwenendo wa timu yako unaizungumziaje?
Oh, kwanza nitumie nafasi hii kama nikiwa kama msemaji wa Simba VIPA na mdau wa soka nchini na mchambuzi na mshabiki lialia wa klabu ya Simba na mwanachama pia kwa kuwapa pole wenzetu wa JKT Tanzania kwa ajali ambao wamepata kupitia uongozi wao wa jeshi, lakini pia kwa wachezaji wote ambao wamepata majeraha kina John Bocco Rafaeli, kina Hassan Dilunga, yes, kina Said Ndemla. Mwenyezi Mungu aweze kuwafanyia wepesi, warejee kwenye majukumu yao ya kila siku, maana yake wapate matibabu haraka na wapone, warikave vizuri. Yes, Mwenyezi Mungu awafanyie kile inawezekana waweze kurejea kwenye majukumu yao ya kila siku. Hilo la kwanza. La pili, leo ilikuwa tuna mechi, kwa bahati mbaya au nzuri imetokea hiyo ajali ambayo Mwenyezi Mungu ndo ameipanga na sisi hatuwezi kuipangua, maana linalopangwa na Mungu maadamu hawezi kulipangua, ina maana hatuwezi kulalamika. Lakini kimsingi Simba, mashabiki, timu, benchi la ufundi na management nzima walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya mchezo wa leo ambao ulikuwa mchezo lazima tupate alama tatu kuendeleza kupigania lesi za ubingwa wa NBC Premier League. So far mpaka dakika hii kwa michezo nane ambayo tumecheza, tumecheza vizuri. Maana yake tumeshinda michezo sita, tumedraw mchezo mmoja dhidi ya Coast 2-2 na tumefungwa mchezo mmoja dhidi ya Young African, mchezo ambao ulituuma sana na mengi yakazungumzika kutokana na aina ya mchezo ambao ulivyokuwa. Ukiangalia overall analysis ya michezo yote nane namna ambavyo tumecheza ya away, home, ya away approach, ya away games pamoja na home games, kuna kitu fulani kimeonekana kwamba sasa tuna timu kidogo ya kuturidhisha tofauti na msimu uliopita. Ukiangalia Simba ambayo imetengenezwa kwa nguvu kubwa na zaidi ya robo tatu ya kikosi ni kipya, na kwa muda ambao kocha Fadlu amekaa na kikosi kuanzia pre-season na mpaka dakika hii muda ambao amekaa kwenye kikosi, kuna hope plan unaipata kwamba wao inawezekana msimu huu kama msimu mzuri kwa upande wetu sisi. Kwanza kwa aina ya mechi ambazo tumecheza na matokeo ambayo tumepata, lakini pili aina ya mpira ambao tunaucheza Simba. Tatu, aina ya wachezaji ambao tunao wana quality kubwa, daraja zuri. Leo klabu ya Simba tuna wachezaji kama kina Leonel Ateba mwenye class kubwa, Diba Mavambo ameshaanza kuprove kwamba ni kiungo mzuri sana hapa Tanzania, namna ambavyo anacheza, na juzi umeona kafunga bonge moja la goli ambalo lilitupa assurance ya kupata ushindi wa bao tatu dhidi ya Namungo FC, na yeye ndo akawa man of the match wa mchezo. Ni mchezaji mzuri, lakini wachezaji kama kina Awesu Awesu, kina Kagoma ambao wamepata majeraha bado hawajarecover, kina Hamza Abdrazaki, kina Valentino Agustino Okejepha bado wanakupa matumaini kwamba leo Simba ina kikosi kipana ambacho kinatumainiwa, tofauti na msimu uliopita. Simba ilikuwa ikianza first 11 nje, kulikuwa na wachezaji wachache sana ambao wakiingia hawezi kubadilisha matokeo. Yaani tofauti anayeanza kikosi cha kwanza na anayetoka kunakuwa na tofauti kubwa sana ya daraja, maanake ya ubora. Lakini saa hizi no Awesu, no Agustino Okejepha, labda no Ngoma, no Mohamed Hussein, no problem, timu inapata matokeo vizuri, tofauti na mwaka jana. Hii inakupa picha gani? Inakupa picha nzuri kwamba sasa hivi Simba wana kikosi kipana cha kujivunia, kama wachezaji wazuri madaraja makubwa kama wakina Mohamed Hussein watakaa nje, Jean Charles au watakaa nje, kina Kagoma watakaa nje, kina Hamza watakaa nje, lakini still bado timu inapata matokeo dhidi ya mpinzani mgumu. Maana yake hii timu ina kikosi kipana tofauti na mwaka jana tulivyokuwa. Kwa hiyo niseme tu viongozi wetu wamefanya jambo jema msimu huu, mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo na mwenyekiti wa bodi, lakini pia mwenyekiti wetu wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu na bodi yake kwa ujumla wamefanya jitihada kubwa sana, tuwapongeze kwa namna ambavyo wameweza kutukusajilia kikosi kizuri cha wachezaji wazuri wengi ambao wanatupa machaguo ya kutamba kwamba tuanze na nani kwenye kikosi, kwenye timu husika, kwenye mechi husika. Kwa hiyo unakuwa na confidence kwamba hata nikienda kucheza na timu fulani kuna wachezaji ambao wanaweza wakaanza hawa na tukapata matokeo, watikianza hawa tunapata matokeo. Kwa hiyo performance ni nzuri regardless, pamoja na kwamba tupo nafasi ya tatu, wanaongoza ligi Singida Black Stars akifuatiwa na Yanga ambaye ni unbeaten, hajapoteza mchezo hata mmoja, lakini bado inatupa hope kwamba michezo 22 ambayo imebakia ambayo tuseme ni alama 66.
Tunazitafuta kwa jasho na damu kuhakikisha kwamba tunapata ubingwa wa ligi ambao tumeupania siku nyingi. Unajua tuna miaka 3 tuna ukame, hatujapata kombe la NBC Premier League. Kwa this time around tunahitaji walau tupate kikombe cha NBC Premier League, lakini tuwe mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Haya ndio malengo ambayo sisi tunao msimu huu.
Kwa namna kikosi chenu mlivyokiona, hiyo nafasi ya kuwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika mnaiona?
Mimi naiona kwa sababu pia umewasikia mwalimu Fadlu Davids amesema kuna maboresho kidogo atayafanya kwenye dirisha dogo. Ataongeza baadhi ya watu. Kama unajua sasa hivi Elie Mpanzu tayari ameshatua nchini, mchezaji wetu tayari na tunaye mazoezi, anafanya mazoezi kila siku, anajiandaa kwa ajili ya group stage ya ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini bado mwalimu amesema ataongeza kiungo mshambuliaji, maana yake Said Ten, maana yake bado pia mwalimu amesema ataongeza winga mwingine, maana yake ile swala la Philippe Kizumbi inawezekana pia katua. Lakini upande wa pili umesikia Pacome Zouzoua amekataa kusaini mkataba mpya. Kwa na Simba unasikia wanaanza kumnyepia nyepia waweze kumsainisha kuja ndani ya klabu ya Simba, maana yake ofa ambayo wanaitaka wanaweza wakaitimiza. Lakini pia kuna swala la Faisal Abdallah Toto mpaka dakika hii na Azam ni kizungumkuti. Azam wamemshawishi sana mpaka juzi wameanza kumpost. Umeona mpaka juzi wameanza kumpost. Wanampost mpost yote wanamshawishi, lakini dogo amesema subirini kwanza. Subirini kwanza kwa sababu kuna kitu kinakuja hapo mbele. Kwa hiyo inawezekana msimu ujao kama sio dirisha dogo dirisha kubwa, tukawa wachezaji wote hao tunaowasema wakawepo wote na klabu ya Simba, of which inaweza ikatusaidia kuwa na kikosi bora ambacho kinaweza katoa changamoto chanya huko kwenye CAF competition. Ukiangalia wapinzani wetu watatu tuliopangwa, hiyo timu kutoka Tunisia na hiyo Algeria pamoja na hiyo Bravos kutoka Angola, hawana uzito mkubwa kiasi hicho. Unajua kwa vilabu 16 ambavyo vimeingia kwenye ligi ya mabingwa, kwenye kombe la shirikisho, Simba ni timu ya pili kwa ubora kwenye CAF ranking baada ya Zamalek inafuata klabu ya Simba. Unaelewa? Kwa hiyo hatuna haja ya kuhofia kwa sababu tumeshacheza na majanti wakubwa barani Afrika. Tumeshacheza na National Ahly kuna ubora wake tukaweza kumbiti hapa nyumbani tukafungwa away, tushatoa naye draw hapa tukatoa naye draw kwake. Tushacheza na Wydad Casablanca akatufunga goli moja kwake hapa tukampiga bao mbili. Tumeshacheza na majanti wakubwa wengi zaidi ya hawa ambao tumepanga nao. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuogofya au ya kuokopa kuelekea kwenye group stage ya CAF Competition Cup ambayo inaanza tarehe 27 mwezi Novemba, mwezi ujao. Kwa binafsi naiona Simba ikitoboa group hilo na kwenda robo finali, na robo finali ikienda kama tutaongoza kundi, maana yake tutapangwa na mtu wa nafasi ya pili kwenye kundi linalofuata, possibility ya kwenda nusu finali ipo. Tukifika nusu finali, possibility ya kwenda finali ipo. Na ukiwa tunafika finali, maana yake tuna uwezo wa kuchukua ile kombe la shirikisho barani Afrika.
Tumesikia makocha timu zote wakilalamika kuhusiana na ratiba. Tumemsikia David Fadlu, lakini pia tumemsikia Miguel Angel Gamondi. Unasema ratiba imebana sana. Kwako una nini la kuambia makocha? Lakini pia Gamondi amezungumza kuhusiana na issue ya viwanja, amelalamika viwanja sio rafiki.
Gamondi ameambiwa na uongozi wake kwamba aanze na yeye kutengeneza lawama ili awasaidie marefali ambao sisi tunawalalamikia, awasaidie TFF na bodi ya ligi ambao sisi tunawalalamikia. Kwa hiyo ni mpango mkakati ambao Gamondi kaambiwa na viongozi wake kwamba alalamike kama kocha. Alikuwa na uwezo, alikuwa sio matakwa yake ya kulalamika. Kwa hiyo anafanya vile ili kubalance story kwamba Simba tunatoa malalamiko kwa makocha na marefali na bodi ya ligi, na wao Yanga wanatoa malalamiko kwa nani? Kwa the same situation, unaelewa? Kwa hiyo ni mpango mkakati umepangwa. Kwa hiyo sisi tunasemaje? Operation yetu kataa wahuni bado inaendelea. Kataa wahuni kwenye mpira wa miguu, kataa wahuni kwenye bodi ya ligi, kataa wahuni kwenye TFF, kataa wahuni kwenye chama cha waamuzi, yani wale waamuzi wahuni wahuni kama wakina Kayoko ambao hawawezi kuzingatia sheria 17. Operation yetu sisi inaendelea, iko pale pale. Maneno ya Gamondi siwezi kutoa mchezo naye, kile ni kimvuli tu ambacho yeye hasa analalamika nini wakati ushindi anaandaliwa. Matokeo yanaandaliwa, analipwa vizuri dola 12,000 almost milioni 27 kwa mwezi. Gamondi analipwa kila mwezi, amesajili wachezaji wazuri, wanalipwa mishahara mizuri, lakini bado viongozi wake wanamtengenezea matokeo, anapata matokeo. Kwa hiyo analalamika nini?
Viwanja si vibovu.
Viwanja Yanga hata acheze juu ya mawe atashinda tu, kwa sababu tayari falsafa iliyopo na mpango uliopo na Yanga ishinde. Unaelewa? Yaani Yanga akicheza juu ya mawe, unafahamu yale mawe pale Mwanza pale, yale mawe yale Yanga akicheza pale na wakiwa pungufu hata wachezaji wanne. Yaani timu kwa mfano labda Pamba Jiji na wachezaji 11, Yanga wachezaji wanne wacheze juu ya mawe, bado Yanga itashinda kwa sababu Pamba Jiji atafunge bao tano, asiwezi kukubaliwa, refa atakataa. Yanga akifunga bao moja atapewa. Unaelewa? Kwa hiyo Yanga hata acheze hewani kwenye maji bado atakuwa mshindi tu kwa mpango wakati ambao wanao.
Kwa Gamondi issue ya viwanja ni mtego.
Ni mtego huo katengeneza. Yaani tuseme anajikosha, anajikosha. Hamna lolote pale. Yaani anaongea vile ili ionekane kwamba matokeo anayoyapata naye kocha amelalamika. Sio kweli. Goli ya juzi umeliona. Bareki yuko kwenye offside position.
Khalid Aucho anagusa na mpira kwenda kwa Bareka na score, refa anaweka katikati. Ni mpango kakati kwamba Yanga lazima ashinde kila game. Kwa sasa kwa staili hiyo analalamika nini? Hana haki ya kulalamika. Yaani namshangaa sana. Hao wanamtuma si vipi? Yaani unajua viongozi wa Yanga bwana, basi tuache, lakini kimsingi wao ndio wamwagiza aseme vile ili ionekane kwamba wote tunalalamika, ni Simba wanalalamika na Yanga wanalalamika. Unaelewa vizuri? Kumbe ile ndanganya toto yani kuwafunika watu macho, unaelewa vizuri? Lakini kiukweli kwamba hawalalamiki, pale wanalalamika wanachekea chooni. Unaelewa vizuri? Lakini uhalisia na ukweli unaojua kwamba Yanga hawezi kushinda kuifunga Simba bila michongo, bila goli la mchongo, na Yanga hawezi kuifunga Simba bila mapambano ya nje ya uwanja, yaani bila mazingira ya kutengeneza nje ya uwanja. Yanga anamfunga Simba ameandaa waandishi waandishi samani waandishi. Yanga anamfunga Simba ameandaa marefari kama kina Kayoko kumpa matokeo. Ndio Yanga anamfunga Simba. Yanga anakuambia ngadu tu ngadu, hana ubora huo. Wapo sio hata Ken Gold pale. Djigui Diarra akafungwa goli imemzunguka, kasimama katikati ya goal line, katikati ya goal line. Mpira umemzunguka Djigui Diarra, ukarudi ndani, refa akamwambia sio goli hiyo wewe. Sio goli. Wewe uliona? Uongo. Wewe huwezi kusema kwa sababu Yanga si kipendi cha waandishi. Timu ya waandishi habari ile. Yanga timu ya waandishi habari, timu ya wachambuzi wa michongo na vyombo vya habari. Ndio timu ya Yanga. Kwa hiyo wewe huwezi kusema, huwezi comment chochote kwa sababu nitakuchanganyisha bosi wako.
Dokta, kesho kuna mchezo wanacheza Yanga, Singida Black Star na Yanga. Kuna namna gani, jina gani linafaa kuita kunogesha thamani ya huu mchezo? Tunaweza tukaita dabi ya marafiki au tukaita dabi ya ndugu, au kuna jina gani ambalo unafikiri linaweza likanogesha kati ya mchezo wa Singida Black Star na Young Africans?
Yanga A na Yanga B. Kesho anacheza Yanga A, Yanga B, timu ya Mwigulu Nchemba Rameki, waziri wetu wa fedha, inacheza dhidi ambaye pia ni mwanachama wa klabu ya Yanga, mwenye kadi namba nitaje? Niache. Alafu pia ni mshabiki kindakindaki lialia garagara wa klabu ya Yanga, lakini pia ni ndio mjumbe wa bodi ya wadhamini wa klabu ya Yanga katika wale wajumbe watano wa bodi ya wadhamini wa Yanga ambao wanazungumzia Mheshimiwa Mkuchika, Mheshimiwa Mavunde, Anthony Mavunde waziri wetu wa madini, Mheshimiwa Abbas Tarimba na yeye pamoja na Mama Fatuma Karume. Kwa hiyo ni Yanga A na Yanga B kesho zinacheza. Kwa hiyo anayeshinda pale ni Yanga A kwa sababu Yanga A ana fan base kubwa. Yaani maana yake ni Yanga hii Yanga ya nyuma mwiko. Wana fan base kubwa. Kwa hiyo hawezi kushinda Yanga B kwa sababu mwana Yanga B ugali wake bado kwa Yanga A. Unanielewa? Kwa lazima atoe alama 6 kwa Yanga A. Ndio mkataba ambao, ndio makubaliano yao. Kwa hiyo pale hakuna mpira utakaochezwa jana kesho wa kiufundi wala si mbinu na matokeo sisi tunajua Yanga A atashinda kwa goli za kutosha dhidi ya Yanga B na mechi itaisha kwa Yanga A kushinda. Unaona vizuri? Yaani hakuna chochote pale. Yaani kesho hawawezi kutumia nguvu ya kutengeneza marefari kwa sababu zile timu zinafahamiana. Ni ya timu ya baba mmoja, yani ya huyu nyuma mwiko huyu ni sana nyuma mwiko huyu. Kwa hiyo hata refari kesho hatupata bahasha. Marefari kesho wapate hela, ndio timu pekee ambao watapata posho zao za kihalali kwa sababu wanaocheza ni ndugu. Kwa hiyo wenyewe washakubaliana huko vyumbani kwamba wale sherehe yetu kaifanyiwa Zanzibar, wazee tukale urojo. Okay. Kwa hiyo Singida wanakwenda Zanzibar, wanajua tayari wanapeka alama 3 na magoli ya kutosha. Kwa hiyo kesho hakuna mpira. Hakuna mpira kesho kabisa. Ni danganya toto na mwisho wa siku Max na score, Pacome na score, si Chama si nani. Mwisho wa siku unakuta wanasema tumecheza kwa jasho lakini Yanga ni bora ndio maana katufunga. Unaelewa? Kwa sababu wanajua kile ambacho wanakifanya. Hii ni mipango tunaijua. Na wote wao wanadhaminiwa GSM. Wote pao wanadhaminiwa GSM. Huyo Yanga A na Yanga B wote tajiri wao mmoja GSM. Kwa hiyo kesho mpira hamna. Kesho ni mazoezi. Yanga anaendelea kufanya mazoezi akijiandaa na mchezo na michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mazoezi mojawapo ni mechi ya kesho. Baada ya kufanya mazoezi na mwanafamilia mwenzie wa pale Sheikh Amri Abeid Arusha, Coast.
Kumbe Coast ni Yanga.
Sasa hizi tayari Coast ni Yanga, si unaona amedhaminiwa GSM. Coast ni Yanga.
Timu zote anazamini ni Yanga.
Coast ni Yanga, ndio maana ametukazia hata mchezaji wao kutupa Lameck Lawi. Weza Coast ya zamani iache kumuuzia mchezaji Simba? Uliona Coast ya wapi? Sasa hizi Coast nzima ni Yanga. Na umesikia Abasi Sabri Mwamba ambao ni msemaji wa Coast alikuwa na kikao na nyinyi, alikuwa na interview na nyinyi waandishi wa habari before game, akasema sasa hivi tajiri wao Ni sawa na tajiri wao, yaani tajiri wao ni sawa ni tajiri yao wao. Kwa hiyo GSM ni tajiri wa Coast na ndio tajiri wa Yanga. Kwa hiyo sasa hivi wanatamba kwa sababu GSM wanawapa hela nyingi sana, ndio maana timu yao inafanya vizuri. Kwa hiyo ni watoto wa baba mmoja. Kwa hiyo pale unapokutana Coast na Yanga sasa hizi ndugu wanaofanana. Unaelewa?
Kwani ni kosa GSM kudhamini timu nyingi?
Ni kosa la jinai sana kwa sababu kuna match fixing. Hasuri. Kuna match fixing. Kosa la jinai sana GSM. Na GSM ndio atuharibia mpira wa nchi hii. GSM ndio atuharibia mpira wa nchi. Mimi ningekuwa na mamlaka katika nchi, ningemwamuru GSM abaki na timu moja tu ambaye ni Yanga African, ili hela zake zifanye kazi kwa Yanga. Unaelewa? Ili ashindane na vilabu vingine, lakini sio hela zake kuzipeka timu nane ili zitengeneze matokeo Yanga wawe na uhakika wa kupata point 48 kila msimu kama mechi kama ligi haijaanza. Hicho ni kitu kibaya sana kwa sababu leo hii Singida Black Stars anacheza na Yanga kwa sababu GSM anapeka pesa za udhamini pale Singida. Unafikiri Singida anaweza kumfunga Yanga? Hawezi. Leo Yanga acheze na Pamba Jiji ambao main sponsor kwenye kifua ni GSM. Pamba Jiji wataambiwa tu, nyinyi mnataka kuendelea kudhaminiwa na GSM, mamtaki. Tunataka bosi wa basi lainisheni mafuta. Msikaze sana. Timu ndio inanipa biashara na nipa hela ili nyewe muendelee kufaidi ni hii timu ambayo ina fan base kubwa. Ndio nauza magodoro, nauza jezi, nauza mafuta, nauza nini, nauza vipuri vya pikipiki, nauza pikipiki na Toyota, nauza nini, nauza vifaa vya magari kwa sababu ya hii timu, sababu ndio ina fan base kubwa. Nyewe mna mashabiki hata mashabiki 10,000 hamna, tulieni. Kwa mna kuna pale mnacheza huku mnajua kuna muda mtafika utamgonga mchezaji makusudi kwenye box utapata penalti, mtafungwa. Unaelewa? Kwa hiyo binafsi niseme kwamba haistahili timu moja kudhaminiwa na vilabu nane kwenye ligi hii. Hata unawasikia wao kina Emirates. Kuna watu walizusha hoja, mbona Fly Emirates na kampuni inadhamini timu nyingi Ulaya. Emirates inadhamini timu kwa mfano Arsenal pale Uingereza inadhamini Arsenal. La Liga inadhamini Madrid. Spain inadhamini PSG. Unaona jinsi zilivyogawanika. Kuna ligi tofauti tofauti, lakini ligi moja hiyo hiyo unadhaminiwa na tajiri mmoja ambaye pia ni mwanachama wa timu fulani. Unajua GSM ni mwanachama wa Yanga.
Sio Simba tena.
Ana kadi ya, nihitaji kadi yake? Ah, ngoja tumhifadhi. Mwanachama wa kadi ya Yanga.
Kwa Simba karudisha.
Sharudisha zamani. Yani ile isharudishwa. Mimi ninayo kadi yake ya zamani ya Simba. Na sio vibaya. Kuna mtu anaweza kawa ni kuna watu walikuwa wanachama wa Chadema leo wako kwenye chama chetu cha CCM. Sio wapo kibao tumewapokea. Sio vibaya. Kwa hiyo leo saizi GSM ni mwanachama wa Yanga, ndio tajiri wa Yanga, ndio mdhamini wa Coast, ndio mdhamini wa Pamba Jiji, ndio mdhamini wa Singida Black Stars, ndio mdhamini wa Tanzania Prison. Vilabu nane na ni mwanachama wa Yanga. Unafikiri huyo mtu atakubali Yanga ifungwe kwa hizo timu? Haiwezekani. Kwa mpira wetu unaharibika. Oh, juu kwamba kuna kikao na Namungo pia. Oh, juu kuna kikao kifaka saa 9 usiku za kumpa maelekezo kwamba bana hii timu ya serikali ipate matokeo.
Timu gani?
Tumekihifadhi. Kuna watu wanadanganya watu kwamba hii timu ya serikali. Yanga sio timu ya serikali. Yanga ni timu za watu zenye maslahi makubwa na nchi kwa sababu zina fan base kubwa, lakini sio timu ya serikali. Wala Simba sio timu ya serikali, ni timu ambayo ina maslahi makubwa na umma, ni timu ambazo zina maslahi makubwa na wananchi na vilabu vya watu ambavyo vina maslahi makubwa na nchi, lakini sio serikali. Sasa kuna watu leo hii wanatapeli watu mtaani, wanaambia hii timu ya serikali. Yanga sio timu ya serikali. Nani kakwambia timu ya serikali? Timu ya serikali Taifa Stars, hii jezi hii hapa. Hii ndio timu ya serikali. Unaona? Sasa kuna watu walitoa maelekezo saa 9 usiku, bwana hii timu ishinde ni ya serikali. Tunawajua. Tunakaa tu kimya. Wakiropoka tu tunasubiri. Sisi tunachokonoa. Wakiropoka tu kidogo, sisi tunamwaga hadharani mambo yote. Kwa hiyo binafsi niseme tu waache hao watu, waachane na mpira kwa sababu mpira ni chombo huru, ni tasnia huru, unajitegemea. Wao wakae kwenye maisha yao, washabikie mpira kwa mapenzi yao. Kuchangia timu zao zishinde ni jambo la kawaida. Hata watu wengine wanafanya hivyo. Lakini paka kufikia hatua kuingiza mikono kwa mamlaka, kuzikontrol mamlaka za kimpira kwa sababu wewe ni papa huko juu, una mahela yako na wazifa wako, unatoa maelekezo saa 9 usiku hii timu inatakiwa ishinde kwa vyovyote vile. Sio jambo jema. Wache mpira uchezwe. Hii ikitokea Simba anafungwa na Yanga, afungwe kwa quality ya uwanjani ambao kila mmoja afanyaje, ameona kweli hapa quality imeamua. Ikitokea Simba kamfunga Yanga goli za kutosha, basi Simba awe amefunga Yanga kwa quality ya wachezaji ambao wanao, kwa benchi zuri la ufundi na kwa ubora alioonyesha siku hiyo, alizidevu Simba kushinda dhidi ya Yanga, na kweli kila mmoja ataona, unanielewa? Lakini pasipo kuna watu wanapanga matokeo nje ya uwanja, wanajiandaa timu fulani ndio ishinde. Ikitokea leo Simba anafungwa na Coast kwa mfano, anafungwa Coast, Simba amefungwa kwa kuzidiwa Ubora ndani ya uwanja dakika 90, kwamba kosi leo alikuwa bora, deserve fanye kushinda. Ikitokea Congold amemfunga Yanga, iwe the same kwamba Congold leo alikuwa bora, amedeserve kushinda dhidi ya Yanga. Lakini pasipo kuna mapapa nje, kazi yao ni kuremote kwa control watu, bwana timu fulani ishinde. Huo mpira hauwezi kufika mbali, unatuharibia mpira na mpira unauma sana. Tunatoa hela nyingi sana kwenye mpira, tunasafiri, tunafanyaje, tunanunua majezi, tunalipia viingilio, mwisho wa siku unakwenda kuangalia dabi ambayo imepangwa fulani lazima ashinde. Kwa mfano siku ile mechi ilikuwa nzuri sana, aliyeharibu ni mechi referee. Yanga alikuwa bora, Simba alikuwa na ubora wake. Walikuwa wanacheza wana possess kwa nidhamu, kwa kupokezana. Huyu ana possess kwa muda fulani anatawala game, huyu kwa muda fulani anatawala game. Ndio tulikuwa tunakitaka hicho, yaani kwamba mwisho wa siku mtu anashinda dabi, jasho limemtoka, kashinda kwa ubora. Ili akifungwa leo, akirudi tena dabi nyingine, anakuja bora zaidi na anapata matokeo kwa sababu yeye ni bora. Sio kwa sababu maelekezo fulani kwamba kila ikifungwa goli wewe useme ni offside, au kila kipigwa Kibudensi anataka kunyongwa katikati ya box, anataka kunyongwa kabisa na kuchinjwa, lakini refa anapeta tatu. Haiwezekani tukafika mbali kwa mpira sasa hiyo.
Dokta, kuna stories zinaendelea kwamba Young Africans wameshuka kiwango. Ni kweli kwa namna ambayo Young Africans wameshuka kiwango ama ni mtego tu, watu wanaingia kwenye mtego?
Hilo nalikubaliana nalo. Yanga kwa sasa hivi ameflop. Kwa nini ameflop? Ukiangalia hata Lesi namna ambavyo anacheza uwanjani performance wise. Msimu uliopita Yanga alikuwa akimaliza uwanjani kwa opponent yote yule alikuwa anatawala, dominate soka. Kuanzia ball possession, chance creation, magoli, nafasi zilizotengeneza, unaelewa. Lakini sasa hizi unakuta first half Yanga zakapiga pasi 120. Mpaka mpira unaisha pasi 190 ambazo ni complete. Tofauti na msimu ulioisha. Ina maana ball possession imepungua kwa Yanga. Lakini pia hata kufunga, nafasi za kufunga. Una msimu uliopita Yanga wanafunga magoli mengi. Kuna timu ndogo ndogo za kukutana nazo piga bao 5, bao 4, 5 4 5 4 6 5 4. Leo hiyo mara mwisho 4 kufunga leo. Sijui kuna JKT na dhidi ya Pamba. Kwa hiyo unakuta saizi performance ile consistency aliyokuwa nayo msimu miwili nyuma iliyopita imeanza kuflop. Imeanza kuflop. Kwanza inawezekana wachezaji wake wametumika sana. Hawa ambao unajua wamekaa miaka mitatu. Wametumika miaka mitatu wamejuana. Lakini pia falsafa ya mwalimu nayo inachangia. Mwalimu aliyopo inawezekana pia falsafa yake ni msimu uliopita. Kwa hiyo Yanga saizi ni wabovu. Timu ya Yanga ni bovu, haipati matokeo mpaka refaria usiki. Angalia michezo minne, michezo mitano kabebwa Yanga dhahiri shairi kwa sababu ya jina Yanga. Lakini kama sio hivyo, Yanga alikuwa deserve kufungwa michezo mitano kabisa katika mchezo ambao amecheza. Kwa sababu ukiangalia goli ambalo amefunga dhidi ya Simba ni goli ambalo sio la haki. Unaona, kwa sababu ilikuwa goli la indirect kick, sio direct kick. Goli ambalo kafunga dhidi ya Ken Gold kwa sababu ni goli la offside, refa katenga katikati. Yanga ndio timu pekee ambayo mtu anaweza kafanya madhambi katikati ya uwanja, refa akaweka penalty na ikakubalika. Ndio Yanga. Yanga ndio timu pekee ambayo ina uhakika kenda uwanjani inashinda mchezo. Yanga ndio timu pekee ambayo ina uhakika kenda uwanjani kwamba lazima ishinde. Ni Yanga kwa sababu inajua mazingira ambayo imetengeneza nje ya uwanja. Unaelewa vizuri? Haisemi kwamba tunakwenda kupambana, inasema tunashinda. Ndio Yanga kwa sababu wanajua. Yanga ndio timu pekee ambayo haijiamini, huenda uwanjani mpaka ilainishe. Hata kutoka timu Lipuli FC mpaka ilainishe kwa refarii Yanga. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kiwango cha Yanga kimeshuka sababu hata saizi mpaka dakika hii mafuadi zao hawana magoli. At least sio Bareke ambao juzi kafunga goli la offside ambalo sio goli, pia refarii kambeba. Kwa hiyo asingebebwa na refarii juzi, asingepata hata ile goli moja. Hiyo ndio Yanga. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo Yanga saizi inatia aibu kule nchi. Kuna group moja kusomea hapa. Kuna group moja inaitwa Yanga uliona zile chatting za group? Mimi DR.MO mzee wa Cuba niligusa, nilipata hiyo chatting nikatumiwa ya WhatsApp ambayo kuna group moja la Yanga wana discuss wao wenyewe wameshajua group lao, waishajua nini? Waishajua timu yao ni mbovu. Ngoja nikusomea hapa. Kuna group moja inaitwa Yanga the Great. Unaelewa? Ambao pia kuna Mrs. Diarra huko yumo. Kuna jamaa mmoja anaitwa Mr. Kamwe yumo. Walikuwa na chat kwenye hiyo group la WhatsApp kwamba tuache ushabiki. Saizi Yanga yetu mimi naona ni mbovu. Wao wenyewe. Tena mwingine anasema, ana comment tena, mimi nakuunga mkono maana mpaka tubebebwe tuna marefari. Watu wa Yanga wa. Haya, mwingine ka comment kabisa kaka. Yaani wao mwenyewe wameshaona kuona timu yao ni saizi ni mbovu. Yaani haipati matokeo mpaka ibebwe. Kama juzi wamejazana watu kibao kutoka Dar es Salaam, mashabiki wa Yanga wameenda Arusha, waitegemea watapiga bao 5, bao 4, matokeo bao kamoja kenye ka offside. Nzuri. Kwa hiyo Yanga imeflop kiwango. Na Yanga iweze hii Yanga unayoiona imeflop kiwango, mtaipima mizania kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa sababu Yanga imejuliwa kubebwa kule barani Afrika. Wanaweza wakawapata marefali hapa kwa sababu wao ndio wanawapokea. Ila marefali wa away ni ngumu kwa kuwapata. Na sikufichi. Na saizi CAF wako macho sana. They are watching kile ambacho kinaendelea.
Wanaweza kupata matokeo hapa nyumbani, lakini ugenini wakaathirika vibaya Yanga Africa. Mtawaona kwa sababu kule kule juu hubebwi bebwi. Sasa fikiria timu inaipo imesajili wachezaji wazuri wakubwa, mishahara mikubwa, wanakula vizuri, wanalala pazuri, alafu timu hiyo tajiri unahangaika kutafutia matokeo ishinde. Utafute njia za Tandale huku kwa tumbo, si wapi wapi, upite pite huku ndio upate matokeo. Kuna haja gani ya kuendesha hiyo timu? Si unaendesha kiasara? Na maana Yanga unacheza timu ya Yanga huvuji jasho, kwa sababu unajua ukiwa ni striker ubingwa utachukua tu, kwa sababu timu inakubeba. Unaelewa vizuri? Yaani Yanga hata upewe wewe pale Gamondi afukuzwe unapata matokeo. Yaani wewe ali mzuri wewe ukipewa Yanga sasa hivi bwana, unakwenda kucheza na Singida Black Stars, wewe ndio kwa benchi kocha pale, wewe unashinda hiyo mechi. Kuna vizuri? Yaani wewe unaona saizi wewe mwandishi wa habari ukapewa na Yanga hii hapa, nakwambia unashinda kwa sababu wao wanatengeneza mpango nyuma ya uwanja. Yaani pale kocha ni motion zile pale hakuna kitu, mipango ishatengenezwa kupata ushindi. Unaelewa vizuri? Ndio Yanga. Kwa hiyo hivyo unailemaza. Ni sana mtoto ambaye ni mtu anayesoma, unasoma shule au chuo, wewe kila mtihani unaingia na mabomu. Naelewa vizuri? Nadhani mabomu unajua. Kila mtihani unaingia mabomu. Max zikitoka na 90 na 80 na 100, unawacheka wanaopata max 60 na 50, wanatumia akili zao. Mwisho wa siku preparation inakuja mtihani wa taifa, wewe unaferi. Wale wakapata max 40 kwa 50 kwa 100, 60 kwa 100, 70 kwa 100, wanafaulu kwa kiwango kikubwa. Watu wanakuuliza, kaka wewe si unaongoza darasa unakuwa namba moja, kwa nini unaferi? Kumbe unachukua tumia mabomu unaangalizia, yani una marking scheme. Pepa la biology wewe marking scheme yako iko chini ya mtihani. Wewe kazi yako kuangalizia tu pia. Ah, bora 80 kwa 100. Kumbe kilaza kazi yako kuangalizia majibu. Ndo Yanga. Kwa hiyo wanalemazwa. Kwa watakapotaka timu ligi ngumu kama African Football League ambao marefari wamesimama hivi. Hawacheki na kima, wamesimama hivi. Anapata tabu. Wakuta ligi ya bingwa barani Afrika, unakuta timu zimesimama hivi. Refa amesimama hivi. Huna pa kwenda kumpelekea rushwa. Watapata wakati mgumu sana.
Dr. Pacome Aucho, mikataba imekwisha. Lakini Aucho akasema anawasikiza viongozi wa Yanga na ameshangazwa na watu kusema kwamba yeye anaondoka Yanga, isipokuwa watu wamekiri kwamba mkataba wake na Young Africans umekwisha. Kaulizwa vipi utaongezwa, akasema inshallah, akiwa airport pale. Lakini Pacome ndo story pia hivyo kwamba mkataba wake umeisha, lakini hakuna story yoyote inayomhusu Pacome kwamba amefunguka, mkataba umekwisha, ama anabaki Yanga au anaondoka. Bado story hizo Pacome mwenyewe hajaziweka hadharani.
Pacome anaondoka Yanga. Hiyo confirmed, anaondoka. Mimi si ndio mzee za Cuba. Pacome anaondoka Yanga, lakini pia Khalid Aucho anaondoka Yanga. Khalid Aucho kuna ofa anaisubiria ya Saudi Arabia, lakini pia Vipers pia nayo wameonyesha kumhitaji, lakini pia Gor Mahia nao pia wameonyesha kumhitaji Khalid Aucho. Kwa hiyo ataangalia, lakini kwa nilivyoenda go deep kwenye kamera zangu za nyuma za Cuba, kuna sources zangu za ukweli zinaniambia wao wanachosikiliza ni ile ofa Saudi Arabia, ligi daraja ya pili ambalo alishia kwenda kucheza Simon Msuva, Happy God Msuva, ndio ofa ambayo ni nzuri. Kwa kama itatiki hawezi kusalia Yanga, na ameshasema it is enough yeye na Yanga Africa, na hakuna nafasi ya kuongeza mkataba, na amewaambia anaondoka. Kwa hiyo alichokizungumza yeye ni kujikosha ili kuondoa tension kwa mashabiki wa klabu ya Yanga ambao wanaelekea, ambao wako bado kwenye mbio za resi ya ubingwa. Unajua hakutaka kuwatoa mchezoni. Kwa hiyo kama mchezaji lazima azungumze vile, unajua hawezi kuzungumza naondoka naondoka, atatengeneza tension kubwa sana, atajitengenezea mazingira magumu, bado yuko kazini, unajua. Lakini za Cuba anaondoka, it's over yeye na Young African, na msimu huu ndo msimu wa mwisho kwake. Kwa hiyo ndo nayo. Lakini Pacome mpaka dakika hii yeye ametaka dola elfu ngapi? Dola 20,000 mshahara dola 18,000 ambao ukipiga hesabu kama na 45 kwa mwezi mmoja, na signing fee ya dola 200,000 ndo ameitaka kwa Young African ili aendelee kusalia. Na za Cuba zinasema katika hela ambayo ametaka Yanga wameona ni hela kubwa ambayo hawawezi kumpatia. Kwa hiyo wao wamemwekea ofa ya dola 10,000, dola 8,000 ambayo ni milioni 20. Amewekewa pia na signing fee ya dola 100,000 ambayo yeye ameikataa. Amesema yeye kwa sasa hivi kiwango chake sio hicho, yeye ni mchezaji mkubwa Afrika na ana uwezo wa kupata hela zaidi ya hiyo. Kwa hiyo it's over, anaondoka. Kwa hiyo na amewaambia kwa muktadha huo, kama itafika dirisha dogo hajaweka hiyo hela, yeye ana sign out kwa kuitumikia Young African, wamuuze tu dirisha dogo hilo aweze kuondoka zake kwingine. Lakini pia za Cuba zinasema kituo kinachofuata ni Msimbazi na Kariakoo pale.
Pacome anaenda Simba.
Sasa akitoka Yanga anakwenda Simba, rafiki anakwenda wapi? Na yeye ameshasema Tanzania ni nchi tamu. So na jana kuna video nitashare baadaye kuna Instagram hapo Dr. Mohamed Hamis naonyesha Pacome yuko zake kwa mantilia na kula zake ubwabwa.
Kwani pale kwa mantilie?
Sasa nafikiri pale wapi? Pale kwa mantilie.
Wachumba wazuri vile.
Wale mashanginga, wachumba washangingi bana. Mashangazi bana kaka, tafadhali bana. Yale mashangazi. Tafadhali bana. Pale kwa mantilie, kama upajui sema nikupeleke kaka nao kale. Pale kwa mantilie yupo. Kwa hiyo Tanzania ni nchi fulani ambayo ukija hutaki kuondoka. Ndio maana Bareka aliondoka akarudi. Fiston mwenyewe yuko Misri, anacheza Pyramid, familia yake iko Mbezi Beach pale. Tanzania ni nchi tamu. Nchi tamu. Nchi tamu, nchi tamu sana ambayo ali mzuri hawezi kukupa chakula lakini umbea atakupa. Ndio nchi Tanzania. Yaani wewe umbea utapewa bure, sio msosi. Ndio bongo la bongo. Ni nchi huru, ni nchi tamu. Mama Samia unamwona jinsi anavyoendelea kulisongeza jahazi, miradi ya maendeleo mingi inaendelea kupigwa, anaupiga mwingi. Unaona vizuri? Anasimamia serikali vizuri na sisi wananchi tunapata hela, riziki zinakuja. Ndio serikali yetu. Yaani huku Tanzania unaweza kukata usiulizwe kabila gani, usiulizwe wapi, usiulizwe unatoka wapi. Yaani unakaa zako unaishishi tu. Ndio nchi, lakini nchi za wenzetu unatembea pasipoti mfukoni. Ukikutwa na askari, kama una pasipoti ndio imeisha hiyo. Unaona vizuri?
Hivi alienda Oman muda wote ana passport.
Ndio inavyokuwa, muulize atakwambia. Ndio nchi za watu. Mimi sitakwenda kwendaga sana. Yaani unatembea muda wote pasipoti kwa sababu kikimweka lazima una pasipoti ya kuonesha kwamba mimi hapa mimi sio raia wenu wala mimi ni mgeni tu. Unaona vizuri? Lakini nchi walikuja kina Emmanuel Okwi hapa. Wakawa wanakaa hapa Kariakoo wanatembea fresh tu kama Watanzania. Amistambo alikuja akakaa, tukawa tunaishi naye Sinza pale, Mistambo na madema anachukua Sinza pale na nini, wanawake wazuri. Akataka kuomba paka uraia. Alikuja Bernard Morrison hapa akaomba uraia kuishi Tanzania. Hii nchi tamu kaka. Yaani nchi tamu, hii nchi kuna hela ni zaidi ya Marekani kaka. Unaona vizuri? Kwa sababu ina uhuru mzuri, huingilii mambo yako, huulizwi ni kabila gani, huulizwi wewe ni nani. Unaona vizuri? Ndio uzuri wa hii Tanzania ambayo tumerisishwa na Mwalimu Nyerere, baba wetu wa taifa, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Kwa hiyo kimsingi hao unaona kina Pacome hawaondoki. Tanzania ndio nchi pekee ambaye dada zetu hawa wanashobokea mastaa, wakati mwingine wanakuwa nao bure, hata 100 hawapewi, lakini kwa sababu ni star. Ila wewe ukienda wewe na 500,000 nakataa. Unaona, ndio Tanzania. Kwa hiyo sasa ni nchi ambayo kimsingi na inapenda soka, ni nchi ambayo inakuwa vizuri na population growth imekuwa ni kubwa, watu milioni 61. Kwa hiyo hata wenzetu wanapokuja nje wanakuja hapa. Alafu Tanzania ni nchi ambayo ina vyombo vya habari, nyinyi waandishi wa habari mnawapaisha sana hawa mastaa. Na alikuwa anamjua Pacome? Afrika ilikuwa inamjua Pacome. Alipokuja Tanzania vyombo vya habari mmpaisha Pacome, Afrika inamjua. Fiston Kalala naye alikuwa anamjua. Kaja hapa Tanzania, ametoka kwao shambani shambani huko Kongo, kaja hapa mjini, hata account ya Instagram alikuwa ana uongo. Kaja hapa lakini leo ana milioni followers Instagram. Leo ni maarufu Afrika nzima kwa sababu gani? Ya Bongo. Bongo ni nchi pekee ambayo tunapenda kusifia vitu, kuvipa.